Hii ni picha mjongeo au kwa Kiswahili cha kisasa tunaita video inaonyesha watu hawa waliokuwa wanajaribu kumteka mfanyabiashara maarufu mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, anaitwa Deogratias Tarimo. Walikuwa wanajaribu kumuingiza kwenye gari kutoka kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia maeneo ya Rovenpeak huko Kiluvya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hebu tazama kwanza alafu narudi. Tazama kwanza hapa kwa umakini wa hali ya juu, kisha narudi kukupa taarifa ya jeshi la polisi kufuatia tukio hili la watu walivyokuwa wanajaribu kumteka mfanyabiashara huyo.
Enda kuuawa! Enda kuuawa! Enda kuuawa! Saidiana, enda kuuawa! Kama msasi hapo tutakuua.
So ni video ambayo imesambaa sana mitandaoni ikionyesha watu ambao still up to now bado hatujawajua, lakini sura na kila kitu kinaonekana. Inabidi tutoe kongole kwa mtu ambaye alijaribu kushuti video na jeshi la polisi limetoa tamko lake kufuatia video hiyo kusambaa mitandaoni. Limesema kuwa litawakamata watu walioonekana kwenye picha mjongeo wakijaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwenye gari kwa nguvu Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Taarifa ya jeshi la polisi imesema kuwa kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na mfanyabiashara huyo ni kwamba chanzo cha tukio hilo na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya kibiashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuyafanya na aliyokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25 ya mwaka 2024. Aidha, jeshi la polisi limesema kuwa linaendelea kukusanya ushahidi ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanajifanya na wao pia ni askari, walikuwa wanajifanya ni askari, na wengi wanaofanya matukio kama haya naona ni kama wanajificha kwenye mgongo wa polisi. Wengine unakuta sio polisi kabisa, alafu wanalitia doa jeshi letu la polisi hapa nchini Tanzania. So nami pia naomba niwapongeze jeshi la polisi kwa kuchukua hatua hizi za awali, na imani hawa watu watapatikana na watakamatwa na sheria itafuata mkondo wake. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.